Bwana, matamasha mawili yote yamekamilika. Upande wa Simba Sport Club wameweza kukamilisha tamasha lao la SIMBA DAY, lakini upande wa Young Africans na wao wameweza kukamilisha ile siku ya mwananchi YANGA DAY. Kuhusu ishu ya wasanii kwa upande wa Simba Sport Club ambaye alikuwa kama headline wa tamasha hilo la SIMBA DAY alikuwa Mbosso, lakini kwa upande wa Young Africans ambaye alikuwa kama msanii headliner katika tamasha hilo la Young Africans ni Zuchu, na kiukweli wote wameupiga mwingi kwa asilimia zote. Mimi kwangu wote wameupiga mwingi. Kwa upande wa mashabiki, nikianza kwa upande wa Simba Sport Club ni kwamba waliweza kuujaza Benjamin Mkapa kiukweli, lakini na katika upande wa Young Africans mashabiki na wao waliweza kuitika kwa wingi, wakaujaza Benjamin Mkapa. Sasa issue sio mashabiki, issue ni katika upande wa upambaji wa uwanja. Unajua mashabiki kimtaa wanavimbiana kuhusu upambaji wa uwanja. Unajua kuna ishu ya mataa ambayo inazuka sana sana mtaani, mashabiki wakiweza kuvimbiana kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na swala la mataa. Sasa mtazamaji wewe wa E14 Media unayotazama video hii, tuambie ni kwamba katika swala la mataa ni nani ambaye ameweza kumpiga mwenzake? Kama unavyotazama hapo, ili ilikuwa tamasha la SIMBA DAY na katika upande wa mataa ndo hapo hapo. Kama unavyotazama hapo ni upande wa Simba Sport Club, lakini ukija kwa upande wa Young Africans, bwana, issue ilikuwa hivi katika upande wa mataa. Sasa kazi ni kwako, tuambie ni nani ameupiga mwingi kuliko mwenzie. Tuambie hapo kwenye comment. Langu jina naitwa Enoch Nestori Joseph Bales.